Ukakua ukawa hauzihitaji. Kwa lugha ya Kimombo tunasema kwamba there are things you will never outgrow in this life. You can never outgrow the need of eating food. Hakuna mtu anaweza akakomaa sana akafikia kiwango ya kwamba hahitaji chakula. Mtoto wa siku moja anahitaji chakula, mzee na mama wa miaka 100 wote wanahitaji chakula. Kwa hiyo wakati uko hai, kuna vitu huwezi kusema hapo nimefikia, ninaona nimekomaa sana, sihitaji. Na kama vile huwezi ukakomaa kiwango ya kwamba hauna haja na chakula cha mwili, ni uongo wa kujidanganya mwenyewe ufike mahali ufikirie ya kwamba unaweza ukaishi bila chakula cha roho ambao ni neno la Mungu. Praise the Lord. Yesu Kristo alitutajia aina mbili ya vyakula. Mathayo mlango wa 4 na mstari wa 4 akasema mwanadamu hawezi kuishi na hapaswi kuishi kwa kutegemea chakula cha mwili pekee, lakini pia ategemee kingine cha rohoni. Praise the Lord. Wacha tuombe kwa ajili ya neno. Baba mwaminifu, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu umetupa nafasi nyingine tena sisi watoto wako. Mfalme ulipomwambia Suleimani aombe kile anachotaka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 5, alikuomba ukampatie hekima na maarifa. Akasema mimi ni mtoto mdogo, mstari wa 7. Na mfalme, na sisi mbele yako tunajiona tu watoto na tunahitaji kusaidiwa na wewe. Help us, tusaidie mchana wa leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tutoke hapa tukiwa tumesaidiwa na wewe zaidi ya vile tumeingia. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba na tumebarikiwa. Sema amen. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, naenda kushiriki ujumbe about knowing the true God. Knowing the true God, au kumjua Mungu wa kweli. Watumishi wa Mungu wateule wenzangu, kwa muda wa miaka zaidi ya 20 ambayo Bwana amenisaidia kukaa katika imani, ukaniuliza ni taji gani kubwa iko duniani na haswa katika maisha ya watu waliookoka, changamoto kubwa iliyoko kwa maisha ya watu waliookoka ni kutomjua Mungu wa kweli. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wako na ufahamu kidogo wa kumjua Mungu. Kuna watu wasio na ufahamu wa kumjua Mungu. Na kuna watu waliojaliwa ufahamu mwingi wa kumjua Mungu. Allow me to begin my sermon like this, ya kwamba hii it does not matter. Please, naomba upige hii statement, it's very powerful. It does not matter what you know. It does not matter what you know. If you don't have the knowledge of the true God, you know nothing. It does not matter what you know. It does not matter what you know. If you don't have an adequate, actually, hiyo ndio njia sawa. If you do not have an adequate necessary knowledge of the true God, you know nothing. Kwa lugha ya Kiswahili, haijalishi mtu ako na digrii ngapi katika dunia hii, haijalishi mtu ni daktari mkubwa namna gani, na uelewe kwamba tunaheshimu madaktari maana ni watumishi wa Mungu. Haijalishi mwalimu amesoma akaitwa profesa, daktari na majina yote, kama ana ufahamu wa kutosha unaohitajika wa Mungu wa kweli, hakuna kitu anajua kulingana na Mungu mwenyewe. Anaweza Akapewa sifa duniani, akaitwa majina yote makubwa, lakini kama ana ufahamu wa kutosha, ijapokuwa Mungu hatoshangi, yaani huwezi kufika mahali ukasema nimemtosha Mungu, tunakuwa kila siku, lakini kuna ufahamu wa Mungu wa kweli ambao tunatarajiwa tuwe nao. Ufahamu huu wa Mungu wa kweli huwa hauwezi ukaja kwako wenyewe. Amen. Statement number 2. It does not matter what you don't know. It does not matter what you don't know. If you have adequate necessary knowledge of the true God, you know a lot. It does not matter what you don't know. It does not matter what you don't know. If you have an adequate necessary knowledge of the true God, you know a lot. Haijalishi ni vitu gapi hujui katika dunia hii, iwapo kwa neema ya Mungu umejaliwa kuwa na ufahamu unaohitajika wa Mungu wa kweli, unajua mengi sana. Tunapoangalia waimbaji tulionao, nikiwa nina heshima sana kwa waimbaji, tunapoangalia maisha wanayoishi, hatuwaoni wakiwa ni wabaya, hatuwaoni wakiwa wafai. Tunaona kitu kimoja kinadhihirika kila siku kwa maisha ya waimbaji, na samahani, hata kwa maisha ya sisi watumishi, kuna upungufu mkubwa sana wa Mungu wa kweli kujulikana. Amen. Mazungumzo ya mtu, matendo ya mtu na maisha ya mtu huonyesha anamjua Mungu wa kweli kiwango gani. Mawazo ya mtu, mazungumzo ya mtu, matendo ya mtu, maisha ya mtu kijumla huwa yanaonyesha anamjua Mungu wa kweli kiwango gani. Praise the Lord. Kwa hivyo vile unavyoongea, vile unavyowaza, maana hatuwezi kujua mawazo yako mpaka uongee. Unapoongea tunajua mawazo yako yako kiwango gani. Are we together? Utakapoanza kufanya mambo kadhaa katika maisha haya, tunaelewa kiwango chako cha kumjua Mungu kimefika wapi. Kuna matamshi ambayo huwezi kuyapata kwa mtu aliyejaliwa ufahamu wa ndani wa Mungu. Kuna matendo huwezi ukayapata kwa mtu ambaye amejaliwa ufahamu wa ndani wa kujua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mavazi huwezi ukavaa unapohudumia mwili wa Kristo ama unapohudumia wateule, wakati uko na ufahamu wa ndani wa Mungu. Kuna lugha huwezi kuongea mbele ya watu, watu wa Mungu, watoto wa Mungu, wakati umejaliwa ufahamu wa ndani wa kumjua Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu huwezi ukafanya mbele ya watu ama ukiwa peke yako, wakati umejaliwa kuwa na ufahamu wa ndani wa kumjua Mungu wa kweli. Kwa mfano, nataka nitajetaje, alafu itakusaidia kufunguka kuelewa kile nazungumzia. Kwa mfano, ukiona mtu aliyeokoka na amekaa kanisani miaka 2 ama mwaka mmoja na ana Biblia, ana Biblia, ana Bible, huyo mtu wacha tusimhukumu kwamba hapendi Mungu, wacha tusimhukumu kwamba hana maana. Hapana, huyu mpendwa, kuna kiwango cha Mungu hajafikia kujua, angekuwa ametafuta Biblia. Tuko pamoja? Kwa hivyo tunamheshimu na tunamtambua, lakini kutokuwa na Biblia kwake ni ujumbe tosha ya kwamba kuna kiwango ambacho hajafikia kumjua Mungu ni nani. Unapopata habari ya mama wa kanisa, mama wokovu, kiongozi kanisani, ambaye unapata habari ya kwamba kule nyumbani utukana mume wake, utukana vibaya watoto wake, utukana majirani, Na ni kiongozi. Huyu mama, wacha tuseme ni mbaya kama vile tumezoea kusema, wacha tusiseme hata hajaokoka. No, ameokoka, alipokea Yesu. Lakini ujumbe tosha ni kwamba kuna kiwango cha kumjua Mungu wa kweli hajafikia. Unapopata habari ya mwanaume ambaye kanisani anakaa ameokoka sana na anachapanga mke wake na anamtukana na anakuwa mnyama kwa jamii yake na huwa akosi ibada ya Jumapili, tafadhali yule mzee amestahili heshima, ni mzee wa maana sana na ni wa muhimu kwa jamii. Lakini kuna kitu tunajua kwa maisha ya huyu mzee, kuna kiwango fulani hajafikia kumjua Mungu wa kweli. Haleluya! Unapoona mtu aking'ang'ana kumtolea Mungu mpaka mchungaji inabidi askofu atayarishe maandiko ya kuhusu utoaji na apeane vifungu 50 vya umuhimu wa kutoa, ndiposa huyu mteule aongeze sadaka kutoka shilingi 20 zifike 50. Shida yake ni moja, kuna kiwango ambacho hajamjua Mungu wa kweli. Kuna kiwango ukimjua Mungu, hata ukiwa mwimbaji, nyimbo zako zinabadilika. Kuna nyimbo waimbaji huwa wale wanatunga nyimbo wanaimba wakiwa na ufunuo mdogo wa kumjua Mungu. Kuna wimbo mmoja ambao ulivuma sana, mbona unanipotea? Uko wapi ewe Mungu? Unaimba vipi? Uko wapi ewe Mungu wangu? Uko wapi? Mbona? Kufikiria, sikiza, kufikiria Mungu amekuacha ni dalili ya kwamba hujui Mungu. Soma maandiko, Mungu achange watu, watu wacha Mungu. Huyu mwimbaji ameitwa na Mungu, ukaniuliza. Huyu mwimbaji ako na kipawa cha kuimbia Mungu, ukweli. Na huyu mwimbaji aliimba huu wimbo ni mtumishi wa Mungu, anastahili heshima. Shida yake ni moja, ufahamu wa Mungu kwake ni kidogo. Mungu haachi watu. Haleluya! Ninyime githeri, ninyime mutura, uniachie Yesu. Munisi huyo. Munisi ni mtumishi wa Mungu. Munisi ni mteule, ni chombo cha Bwana. Lakini ukiwa umeokoka, ukijua Mungu, utaelewa kwamba hakuna kitu unaruhusiwa kunyimwa na mtu yoyote. Hakuna kitu unapaswa kunyimwa. Uachi wa Yesu peke yake ufanye nini? Na Yesu ni mwenye kila kitu. Hakuna mtu anapaswa kunyima githeri, hakuna mtu anapaswa kunyima nyama ya bujari, hakuna kitu unapaswa kunyimwa. Unapaswa kukua na kila kitu, maana unajua Mungu ni baba yako. Huyo naye ni mtumishi, ana mafuta. Shida yake ni nini? Ufahamu wa Mungu ni unaona shida duniani. Na uniachie Yesu. Sasa nani atakula huo mtura? Because tunapaswa kukula. Kwani kwanza mwenye anakunyima nani amempatia ruhusa ya kukunyima? Hakuna kitu unapaswa kunyimwa. Yohana mlango wa 17. Kumjua Mungu wa kweli. Wa introduction hiyo. Yohana 17. Yohana 17 na mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3, maandiko yanasema, and this is eternal life, that they may know you, the only true God. Nataka tufikie hapo. Neno la Mungu hailiwi vile tunavyokula githeri. Neno la Mungu huliwa kama njugu, unatafuna kamoja kamoja mpaka kila andiko ikushibishe.
Huwezi kuta mtu amekula njugu kwa kuchota mkono mzima, akalaliwa pamoja moja. Maandiko yamebeba utajiri mwingi. Wacha nifananishe neno la Mungu na kama miwa. Hakuna mtu utafuna mua na akameza, unatafuna lakini baadaye unanyonya maji yaliyo ndani. Kila andiko unyonywe utamu ulio ndani. Hebu tunyonye hapo kidogo. 17 Yohana mstari wa 3. Maandiko yanasema Yesu mwenyewe akasema, na huu ni uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa kweli. Kama Yesu alisema kuna Mungu wa kweli, yaonyesha kuna Mungu wa uongo. Haleluya! Na kwa hivyo unaweza ukaishi maisha ambayo Mungu hakukupangia kwa sababu umekosa kujua Mungu wa kweli. Nakumbuka nimekuambia ya kwamba kuna tabia zinazoonyesha ya kwamba kuna kiwango hujua Mungu: matamshi, matendo na maisha unayoishi. Matamshi, matendo na maisha unayoishi. Ukiona mtu ambaye anakumbushwa na pasta aje kanisani, sio kwamba ni mbaya na achukii Mungu, ajui Mungu wa kweli. Amen. Now, Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa kweli. Kwa hiyo Mungu wa kweli anaweza akajulikana. That is a point we are getting here. Mungu wa kweli anaweza akajulikana. Mungu wa kweli anaweza akajulikana. Na naomba usikize hii. Tusipomjua Mungu wa kweli, tutaendelea na ibada ya kuabudu Mungu asiyekuwa wa kweli. Tusipojua Mungu wa kweli, tutaendelea na ibada ya kumwabudu Mungu asiyekuwa wa kweli. Kuna viwango tatu za kujua Mungu. Number one, kuna kile tunaita kwa kizungu the operational level of knowing God. Yaani kuna kumjua Mungu anayejulikana na watu. Kuna kumjua Mungu anayejulikana na watu. Number two, there is a conceptual, from the word concept, conceptual level of knowing God. Kuna kumjua Mungu kwa akili yako kama uonavyo, kiwango cha kumjua Mungu kulingana na akili yako. Kwa hivyo kuna kiwango cha kumjua Mungu kulingana na vile umekuta watu wakimjua. For example, umezaliwa kwa familia ya PCEA, utamjua Mungu kulingana na kiwango cha PCEA. Unaelewa? Kwa hiyo kuna kujua Mungu kulingana na vile ulikuta watu wa kwenu wakiwa wanajua. Umezaliwa kwa dhehebu ya Catholic, umezaliwa kwa AIC, umezaliwa kwa Methodist, utajua Mungu kwa kiwango cha wa Methodist, utajua Mungu kwa kiwango cha Katoliki, unless ukue upite kiwango chako. Kwa hiyo kuna kujua Mungu kulingana na vile ulikuta. Hii ndio inaitwa operational level, yani the level you found people operating in. Unakaa hapa na kuna watu wengi wako hapa, na ukimuuliza anajivunia, wewe ni wa wapi? Anakwambia mimi ni Methodist, na anajivunia sana. Anakwambia mimi ni wa dini hii, na anajivunia sana, na hana makosa, usimkosoe. Ako kwa kile kiwango alichokuta. Kuna conceptual level of knowing God, yaani kuna kumjua Mungu kulingana na vile akili yako, your concept, kulingana na vile akili yako inavyokuambia, ambayo hii inatokana na masomo kadhaa uliopewa ya kujua Mungu. Kwa pamoja, ambao ufahamu huo uko limited. Number 3, there is what we call the revelation level of knowing God. The revelation level of knowing God. Kuna kumjua Mungu kwa kufunuliwa. Kuna kujua Mungu kwa kufunuliwa. Unafunuliwa na nani? Haleluya. Tuko pamoja? Na nataka nipeane heshima zangu kwa walimu wote wa Bible School, walimu wote wa theolojia ambao wametuelimisha. Nasikia nikwambie, kama umeitwa katika huduma, kama Mungu ameweka wito especially wa uchungaji, naomba nikupendekezee ya kwamba ni muhimu sana upate nafasi wakati mmoja Uende katika chuo cha Biblia. Hakuna njia yoyote naweza simama na nikapinga hiyo. Amen. It's very dangerous. Siwezi pinga hiyo. Ni vizuri ukipata nafasi uende kwa shule ya Bible school kwa theolojia. What is theology? Theology is the study of God, as they say. The word theos means God. Hiyo ni neno la Kigiriki. Logos, no, logy, from the word logos, it means knowledge. Kwa hivyo theology ni kusoma, kumwelewa Mungu ama kupokea elimu inayofundisha Mungu ni nani. But lakini tafadhali wapendwa, tumewaona walimu wa theolojia ambao wamelemewa na kuvuta pombe, ninawajua, kunywa pombe. Ni walimu walio na doctorate ya Bible, lakini kuna dhambi zimemlemea pamoja na theolojia ya kwamba ana degree na PhD ya kujua Mungu, inaitwa head knowledge. Amesoma mpaka akapokea PhD, permanent head damage without Holy Spirit. Akawa damaged mpaka akanywa pombe akiwa na PhD ya theology. Kuna walimu wa theolojia waliolemewa na sigara na roho ya vita na tabia zingine kama hizo. Sio kwamba wanachukia Mungu, lakini Mungu hajulikani kiukweli kwa shule ya theolojia. Anayeweza kumfunua Mungu ni nani duniani? Ni Mungu mwenyewe kupitia kwa Roho Mtakatifu. The only true revealer of true God is God himself through the Holy Spirit. Hakuna mhubiri wa kweli duniani ambaye ndiye anatembea na briefcase akisema amebeba maarifa ya kufunulia watu Mungu ni nani. Anayefunuanga Mungu ni Mungu mwenyewe. Tuongeze andiko moja alafu nikupatie njia ya kujua Mungu, njia mbili. Niko na njia sita za kujua Mungu, lakini nitapeana mbili kwa sababu ya muda, then tutaendelea siku nyingine Bwana Yesu akituruhusu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 13, 15 mstari wa 3. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 15 na mstari wa 3. Very powerful scripture. Second Chronicles chapter 15 verse 3. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 15 na mstari wa 3. Biblia inasema namna hii: For a long time, for a long time. Nataka uone hiyo neno, kwa muda mrefu. Nitakusubiri, naomba nikusubiri kidogo. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 3. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 na mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: For a long time Israel has been without a true God. Tukomee hapo kwanza. Umeona ile neno true imetokea tena. True. Nataka uone true. Shika Biblia yako iko nayo. True. Umeona true eh? Not only God, true. Nataka ubebwe sana na neno true, which means there is a false God. False. Sawa? Kuna Mungu wa dini ya kwenu na ya kwetu, na kuna Mungu uliounda kwa akili yako, si wa kweli. That is why tunapoenda kuhubiri door to door, kuna watu tuelezea kuhusu Mungu ni nani na hawajaokoka. Maana wako na Mungu kwa akili yao na wako na Mungu kwa dini yao, lakini si Mungu wa kweli. Tunaambiwa kwamba kwa muda mrefu Israeli walikuwa na hawana Mungu wa kweli, lakini tafadhali walikuwa wako na Mungu, lakini si Mungu wa kweli. Alafu unaelezewa kwa nini watu wana Mungu wa kweli. Ha. Inasema nini? Inasema and without a teaching priest and without a law. Ukitaka uelewe hii andiko vizuri, ianze kutoka chini ukielekea juu. Ianze kutoka chini ukielekea juu. Ha. Haya, tusome kutoka chini. For a long time Israel did not have a law because it did not have a teaching priest. Because Therefore, it could not have a true God. Haleluya! Kwa muda mrefu Israeli walikuwa hawana sheria ya Mungu, maana hakukuwa na wa kuwafundisha hiyo sheria, na kwa sababu hiyo hawakuwa na Mungu wa kweli. Amen. Now, kwa sababu ya uchache wa muda, chochote ambacho Mungu hutaka kije kwa wanadamu duniani, Mungu hutengeneza njia. Chochote Mungu hutaka kifikie wanadamu, Mungu hutengeneza njia. Hata alipotaka mwanadamu tuzaliwe duniani, kuna njia ile tunayokuja duniani nayo. Haleluya! Alipotaka wokovu kuja duniani, kuna njia ambayo wokovu ulitujia. Kwa hivyo kuna njia za mtu aliyeokoka kuanza kumjua Mungu. There are ways, there are channels of knowing God, which means bila kupitia kwa hizi njia kuna uwezekano ukakosa kujua Mungu wa kweli. Tuko pamoja? Na kukawa kuna mfanyabiashara, hii eneo inaitwaje? Hii eneo
Matingasi.
Kukawa kuna mfanyabiashara ambaye yuko hapa Matingasi na aliletwa mpaka hapa Matingasi na akakaa hapa bila kuenda Mombasa mjini, na awe anataka ako na biashara na kuna mali ambayo anataka kutoka Mombasa mjini. Ile kitu atakayokuuliza wakati ako na pesa ya kununua hiyo mali na ajui Mombasa, atakuuliza nini? Kama kuna mali anataka kununua Mombasa na ajui Mombasa na ako na pesa ya kununua mali, atakuuliza nini umsaidie nayo? Ha? Nauliza tena, kuna mfanyabiashara hapa ako na pesa ya kununua mali anayotaka, hiyo mali iko Mombasa mjini na ajui Mombasa kabisa. Ile kitu anaweza kukuomba msaidie nayo ni nini? Ni njia ya kwenda wapi? Mombasa. Asante. Kwa hivyo kuna njia ambazo ni za kumjua Mungu. Haleluya. Number one way. Na mtu yeyote aliyekosa hii njia ya kwanza na kuhakikishia kuna kiwango ajui Mungu. Number one way of knowing true God is through a teaching priest ambaye kwa lugha ya sasa anaitwa mchungaji. Through a teaching priest, yaani mchungaji afundishaye, ndiye njia ya kwanza ya Mungu ya kujitambulisha kwa watu wake. Haleluya! Katika Biblia nzima, wakati Mungu alipotaka kumtuma yeyote na kumtumia yeyote, number one, alituma huyu mtu kwa mwingine. Haleluya! Njia ya kwanza ya Mungu kuanza kujifunua kwa watu wake, huwa anainua mtu mmoja ambaye anajifunua kwake, na kupitia kwa huyu mtu anaanza kufundisha watu Mungu ni nani. Tuko pamoja? Kwa hivyo safari ya kujua Mungu baada ya kuombewa sala ya toba inaanza kwa kuketi chini ya pasta. Ni lazima uketi chini ya mchungaji. Please, enda nami Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Utakuta ikisema kwamba Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Yeremia 3:15. Kumbuka pale mwanzo tumeambiwa ya kwamba dalili ya kwanza mtu amjui Mungu huwa hana Bible. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kwako, enda ukatafute Biblia kama unataka kumjua Mungu. Na inasema, and I will give you pastors or shepherds according to my heart. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna ujumbe tunapewa ya kwamba apeanaye wachungaji huwa ni Mungu, na Mungu hupeana wachungaji wa aina fulani wanaopendeza moyo wake. Kwa hivyo Mungu ameeleza vizuri kwa hii maandiko, nitawapatia wachungaji according to my heart, sio wachungaji wanahubiri vitu vyao. Kwa hivyo kuna uwezekano kukawa na wachungaji kweli, Lakini ambao hawatoki kwa Mungu. Maana hii andiko imeeleza. Imesema kwamba nitawapatia wachungaji wapendezao moyo wangu. Tuko pamoja? Which means mchungaji hapaswi kuhubiri apendeze moyo wake. Tuko pamoja? Ukienda Bible school utasoma, nimekwambia kama una wito wa kuhubiri, wa kuwa mchungaji, kwenda Bible school. Ni muhimu sana. Utasoma kwamba kuna somo inaitwa hermeneutics. Hermeneutics ni somo ambao utasoma kuhusu vile unapaswa kutafsiri Biblia. Kutafsiri Biblia, hermeneutics. It is the art of interpreting scriptures. Na kuna somo inaitwa homiletics. It is the art of applying and declaring ama preaching scriptures. Homiletics. Now, katika hii somo ya hermeneutics ama kusoma kuhusu vile unapaswa kutafsiri maandiko. Na please usiandike hii, usiseme mambo ya usomi kidogo. No, kidogo. Kuna ile inaitwa eisegesis ambayo tulisoma kwamba unaweza ukasoma maandiko na ukatafsiri kulingana na akili yako. Amen. Eh? Kwa hivyo unaweza ukawa mchungaji ambaye anahubiri maandiko kulingana na vile akili yako inafikiria. Inaitwa eisegesis. Sawa sawa. Kwa hivyo kuna mhubiri na do you know please sikiza. Do you know Biblia imeandikwa in brief, but that brief is very deep. Huh? Bible is written in brief, but that brief is very deep. Sawa sawa. Biblia imeandikwa kwa ufupi, lakini huo ufupi uko ndani sana. Kwa mfano, kitabu cha Mathayo mlango wa 5:28. Mathayo 5:28. Inasema kila mtazamaye mwanamke na kumtamani moyoni mwake ashazini na yeye. Yesu akasema, do you know, andiko hiyo haimaanishi hivyo unasoma. Kila andiko mara nyingi huwa imebeba ufunuo uliofichwa ndani yake. Tuko pamoja? Kila atazamaye mwanamke ama kila mwanamke atazamaye mwanaume na kumtamani ashazini moyoni mwake. Yesu hakumaanisha hivyo. Kama Yesu alimaanisha tukiangalia mwanamke tutamani na mwanamke angalia mwanaume anatamani, sidhani ni wangapi wataingia. Because hata wewe unatamani. Kila mwanamume, na kutamani huku tunamaanisha to have interest, inward interest in. Hii andiko hiyo ina utafsiri mfupi sana. Yesu alimaanisha kila dhambi huanza moyoni. Imemaanisha hivyo. Hiyo mambo yako ya wanawake na wanaume haiko. Haleluya. Inaitwa Bible interpretation. Bible interpretation. Tuko pamoja? Yesu aliposema kwamba ukichapa kofi na mtu pande moja mgeuzie ingine, si utaumizwa? Maana labda umechapa umeanguka. Sasa uanguke wewe ni mjinga. Uanguke wewe ni mjinga umwambie njoo unichape tena. Labda amekuchapa hata huoni vizuri, hata jiwe imeumuka. Yesu haiwezekani alimaanisha tukichapa tupeane uso mwingine. Haiwezekani. Inaitwa somo ya kutafsiri Biblia. Nimekuambia ni muhimu sana kwenda masomo. Lakini sikia nikwambie, ukitegemea masomo ya Bible school peke yake utakaa nayo bila kuwa na ufunuo wa Mungu. Enda Bible school lakini tafuta Mungu. Haleluya. Ati mtu akikuchapa pande moja geuza ingine, na pande hiyo moja tayari iko na bandage. Si utamalizwa? Yesu hakumaanisha hivyo, alimaanisha nini? Mtu akikutendea mabaya samehe. Alikuwa anaongea kuhusu msamaha. Haleluya. Somo. Tulikuwa tuko wapi? Jeremiah 3:15. Nikipita hapo nitabebwa na fundisho ingine. Jeremiah 3:15 imesema Bwana anasema nitawapatia wachungaji. Tunaishi nyakati ambazo washirika wanasafiri kutoka kanisa moja hadi nyingine, akisema natafuta mchungaji. Hakuna mshirika anaruhusiwa kujitafutia mchungaji. Mungu pekee utafutia waliookoka wachungaji. Haleluya. Tuko pamoja? Nitawapatieni wachungaji. Hao wachungaji wanapaswa kuwa namna gani? Wanaopendeza moyo wa Mungu.
Hebu shikia kidogo. Dakika moja mimi feni.
Ha? Haleluya.
Okay.
Tu safari ya kujua Mungu inaanzaje?
Shikia.
Inaanza kwa mtu aliyeokoka kupata mchungaji na keti chini yake. Tafadhali tuko huko hapo. Nipe dakika kidogo tu namalizia. Nitaachia mahali. Njia za kujua Mungu. Now, kitabu cha Hosea mlango wa 12:13, very important scripture. Very important scripture.
Mungu akitaka kusaidia watu wake duniani, ni lazima Mungu apate mtu. Njia ya kwanza, safari ya kumjua Mungu inaanza kwa wewe baada ya kupokea Yesu, ujipeane chini ya mchungaji. Na unaambiwa na mchungaji aina gani? Ambaye huyo mchungaji huwa anatafuta number one kupendeza Mungu. Atafuta kukupendeza na atafuta hata kujipendekeza, anatafuta kufurahisha Mungu. Huyu mchungaji ametumwa na Mungu. Kama kweli unapokutana na yeye anakueleza habari za Mungu na anakueleza vile Mungu anavyokupenda. Amen. That is why ni challenge mpendwa mmoja ambaye nabii wake daima kila akifungua kinywa anasema nimeona kutakuwa na tetemeko la ardhi, nimeona kutakuwa na njaa, nimeona watu wakiangamia, nimeona watu wakifa, nimeona. Sikieni nikwambie, Mungu hawezi kuinua mtumishi wa kutishia watu na wa kuvunja watu moyo. Haleluya. Yuko nabii mmoja mkubwa sana katika taifa hili, tafadhali sitataja jina lake maana ninamheshimu, maana ni mhubiri, lakini kila akifungua kinywa anasema nimeona nchi fulani ikitetemeka, nimeona watu wakifa, nimeona barabara zimejaa damu. Sikieni nikwambie, ana wito kweli, lakini kuna kasoro ya kukosa Mungu wa kweli ndani yake. Haleluya. Nimesema tusome wapi? Kuna andiko mchungaji? Ha? Hosea 12:13. Okay, yes, we read. 12:13. 12:13. 12:13. Please naomba, si unaona nimekuambia kuna muhimu uwe na Bible. Sasa kama una Bible utafungua nini? Huh? Hosea 12. Hosea 12:13. Inasema, by a prophet the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet he was preserved. Neno prophet kwa leo ndio tunaitanga mchungaji kwa lugha fupi. Yaani Mungu alipotaka kutoa wana wa Israeli kutoka Misri, alituma mchungaji anaitwa Musa. Alipowatoa katika hiyo nchi, aliinua manabii wengine wa kuwasaidia. Which means Mungu akitaka umjue, number one, atakuweka chini ya kuhani afundishaye. That is why Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 15 mstari wa 3 tumeambiwa kwamba Israeli walikaa bila Mungu wa kweli muda mrefu, maana kulikuwa hakuna kuhani afundishaye. Please, kuna tofauti kati ya kufundisha na kuhubiri. Preaching is proclaiming the word of God. Teaching is explaining the word of God. Narudia, preaching is proclaiming, announcing, declaring what God says. Teaching is explaining what God says. Oh, so what is preaching? Bwana anaenda kukubariki, Bwana anaenda kukuinua, biashara yako inaenda kuinuka. Ninaona uponyaji unakuja kwako, ninaona watoto wako wakiwa wanaenda chuo kikuu, ninaona wakienda nchi ya mbali. Nataka nikwambie familia yako inaenda kubarikiwa. Shetani hakuwezi, mapepo hakuwezi, wachawi hawataweza. That is not teaching. That is preaching. Teaching ni uketishe huyu umemwambia Bwana anaenda kukubariki. Number one, huyo Bwana ni nani? That is teaching. Hallelujah. Meaning ya baraka ni nini? Maana kuna meaning. Mithali mlango wa 10:22, maandiko yanasema kwamba the blessing of the Lord makes rich. Meaning ya baraka ni nini? Meaning ya baraka. Number one, baraka in the Bible haiongei kuhusu vitu. Na meaning ya kwanza ya baraka kwa Biblia. Baraka ya kwanza katika meaning ya kwanza ya baraka in the Bible. The word blessing. Na ukiangalia Proverbs 10:22, haisemi blessings, inasema the blessing of the Lord makes rich. Blessing, blessing, blessing. Baraka ya Mungu utajirisha na ileti majuto. Baraka ni nini kulingana na Mungu? Meaning ya baraka nakupatia hiyo moja peke yake. Kuna maana kadhaa ya baraka. Meaning ya kwanza ya baraka, number one meaning of blessing is God himself. Mtu aliye na Mungu ndani yake wakati hata hana chakula, wakati anafanya kusaidiwa na mavazi ya kuvaa, wakati anasaidiwa na mahali pa kulala, wakati anafanya kusaidiwa na kiatu, wakati anasaidiwa na kila kitu, lakini ndani yake ameshampokea Yesu na akajipeana akawa mtoto wa Mungu, tayari amebarikiwa. Vitu zitakuja baadaye. Baraka ya kwanza Sio vitu. Prosperity preacher anaweza kudanganya sana ukakosa Mungu na ukaanza kukimbizana na utajiri. Haleluya. Baraka ya kwanza ni kuwa na Mungu ndani yako. Mama, Robo, wacha nione kama nitatumia simu ya Robo. Bwana Yesu apewe sifa. So, wacha nifunge Bible nitakuwa na quote. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kumjua Mungu ni kuwa na kuhani afundishaye, mchungaji anayefundisha. Na nimewambia kwamba changamoto ulionayo duniani na hasa katika kanisa la Kristo ni sisi wahubiri ambao ufahamu wa Mungu ni kidogo, waimbaji ambao si nimekutajia nikakwambia hata unasikiza zile nyimbo zinaimbwa. Wanapoimba namna hiyo, tafadhali usiwachukie, usiwadharau, waheshimu, ni watumishi wa Mungu. Lakini wakati knowledge ya Mungu wa kweli iko kidogo, ataimba wimbo wenye ufunuo ambao si wa kweli, na ni kwa sababu hajakuwa katika kumjua Mungu wa kweli. Na it's important I mention this, muhimu nitaje hii knowledge ya Mungu wa kweli, the knowledge of true God does not automatically come to you, you go for it. The knowledge of true God does not and cannot come to you, you go for it. That is why many people don't have it. The knowledge of true God does not, cannot come to you. You go for it. In other words, knowledge is bought. Knowledge is bought. Knowledge is bought. Ufahamu unanunuliwa. Mithali 23:23. Biblia inasema buy knowledge and sell it not. Knowledge is bought. Maarifa ununuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ufahamu wa kumjua Mungu huwa unanunuliwa. Niliwaambia Jumapili nyingine hapa ya kwamba kila kitu duniani huwa kinanunuliwa, na mnakumbuka niliwaambia hata pesa huwa inafanya nini? Pesa hununuliwa. Hakuna kitu kinunuliwa. Hata nguvu za Mungu huwa zinanunuliwa. Nguvu za Mungu hununuliwa, lakini tafadhali sio na pesa. Sio na pesa. Ondoa pesa. Hata nguvu za Mungu hununuliwa. Nikupatie sarafu ya kwanza ya kununua nguvu za Mungu. You buy the power of God through hunger and thirst for him. Hunger and thirst for him. Psalm 42. Mtunga Zaburi anasema kama vile ayala aoneavyo kiu mito ya maji katika jangwa, ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu. Hallelujah. Which means hata nguvu za Mungu hununuliwa. Number one, ili mtu awe na nguvu za Mungu ni lazima kwanza awe na njaa na kiu ya Mungu. Njaa na kiu ya Mungu itasukuma huyo mtu aingie maombi. Atakapoingia maombi, Mungu atashuka. Hallelujah. Kwa hivyo hata nguvu za Mungu zinafanya nini? Hununuliwa, lakini sio na nini? Na pesa. There are spiritual currencies that buy everything. Hallelujah. Kwa mfano, kibali huwa kinanunuliwa. Kibali huwa kinanunuliwa. Favor is bought. Favor is bought. Kibali huwa kinanunuliwa. Kila kitu huwa kinanunuliwa duniani. Hakuna kitu hakinunuliwi. Kibali huwa kinanunuliwa. Ha? Haya, currency ya kwanza na si moja. Kibali kinanunuliwa na bei 5. Nguvu za Mungu zinanunuliwa na bei 6. Hiyo ni siku nyingine nikipata chance nitafundisha. Bei ya kibali. Ukitaka upate kibali kwa mtumishi wetu wa Mungu, usingojee. Yaani kibali ni nini? Ni kupendelewa. Ha? Ukitaka kibali kifanye kazi, unakinunua. Unakinunua na sarafu, currency inayoitwa honor. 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 Heshima, heshima, heshima. Hakuna njia waweza kumheshimu mama wa boma hii, Pastor Esther, Na ukikosa kupata kibali kwake. I talk of consistent honor, heshima inayoendelea. Apende asipende, atajikuta amekupendelea. Mnanielewa? Huwezi kupata heshima kwa bishop. Wacha hata bishop, hata Mungu mwenyewe. Samueli wa kwanza mlango wa pili 30. Mungu anasema part B, wanaoniheshimu nitawaheshimu. Which means pia ukitaka heshima unanunua heshima na heshima. Kibali kinanunuliwa. Kibali hununuliwa. Haleluya. Hebu enda kwa mtu yote ambaye huwa unaona akikupendelea, enda kwa mtukane. Enda utukane mtu ambaye unaona akikupendelea, uone kama kitaendelea. Mtukane, muonyeshe madharau. Kwa hivyo kibali huja kupitia kwa heshima na kibali hupotea kwa kukosa heshima. Kibali hununuliwa. Haleluya. Kumjua Mungu wa kweli. Kwa hivyo ni lazima kila mtu aliyeokoka akaweze kuketi. Acha niji squeeze kwa dakika 5. Nimetoa 15, but nataka nimalize kabla ya hizo 5 minutes. Kwa haraka nikupatie njia ya pili ambayo nitaiongea kwa ufupi. Njia ya pili ya kumjua Mungu. Njia ya pili ya kumjua Mungu. Number two way of knowing God is very powerful. Number two way, njia ya pili ya kumjua Mungu is through fellowship, which gives birth to revelation. Fellowship, which means, which gives birth to revelation of God. Ushirika ambao huwa unazaa ufunuo wa Mungu. Ushirika ambao huwa unazaa ufunuo wa Mungu. Ushirika. Please, nitakuelezea. Ushirika ambao huwa unazaa ufunuo wa Mungu. Revelation, sorry, fellowship which gives birth to revelation of God. Now, kitabu cha Yohana mlango wa 4 kuanzia mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kuna fundisho kubwa sana katika, nimekwambia Bible is written in brief, but that brief is very deep. Usiwahi sahau hiyo. That brief is very deep. Bible is written in brief, but that brief is very deep. Sawa sawa? That is why unaona point ya kwanza ni kwamba kila mtu ndio aanze kujua Mungu lazima uketi chini ya teaching priest akufundishe. Sawa sawa? Huyo teaching priest naye anapaswa kuwa aliketi chini ya mwingine akafundishwa. That is why Paul anamwambia Timothy katika 2 Timothy chapter 2 verse 2, yale mambo niliyokufundisha tafuta watu wengine waaminifu uwafundishe hao. Which means Timothy alifundishwa naye anaambiwa tafuta watu wengine waaminifu. Sawa sawa? Tuko pamoja? Now, safari ya kumjua Mungu haianzi na mwanadamu. Safari ya kumjua Mungu huwa inaanzishwa na Mungu. Katika Yohana mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7, niwaulize swali maana mmesoma hii kwanza. Kwanza niulize kabla hujafungua. Kati ya mwanamke Msamaria na Yesu Kristo, ni nani aliyefika kisimani wa kwanza? Mwanamke. Asante mchungaji. Nataka nikwambie hiyo chapter iko na lesson kubwa sana kuhusu kumjua Mungu. Nimekwambia Bible is written in brief, but that brief is very deep. Si kwa heshima tu naomba tusimame kidogo tu, si kwa ubaya, kwa heshima tu. Watumishi wa Mungu, nisameheni kwa kuwavunjia hiyo comfort. Tusimame kidogo kidogo kidogo. Poleni kwa kuwasumbua tafadhali. Asanteni. Keti, asanteni. I'm sorry, nisamehe kwa kuwadisturb kidogo. Kunyosha mwili kidogo sio dhambi. 3 minutes tumalize. 3 minutes tumalize. Safari ya kujua Mungu haianzi na mwanadamu, inaanza na Mungu mwenyewe ambaye hutupatia mchungaji. Ni Yesu aliyefika kisimani wa kwanza. Kwa hivyo hakuna siku yote bishop anaweza tangaza ibada hapa na Mungu akuja baada ya kwamba mumekuja. Mungu huja kwanza. Mungu huwa yuko kwanza. Hakuna siku Mungu hufika baadaye. Hata kama tutaimba na praise and worship waseme kwamba wacha tuende mbele za Bwana tukaweze kuleta uwepo wa Mungu. Kuwa Mungu yuko ni kwamba tabia zetu zinaweza kutuweka mbali na uwepo wake akiwa bado yuko. Tuko pamoja?
Are we together? Kwa hivyo aliyefika kisimani wa kwanza ni Yesu Kristo, na ni fundisho ya kwamba anayefika kwanza, anayetangulia kutaka tumjue huwa ni Mungu. Nao nimesema pointi ya pili ya kwamba njia ya kumjua Mungu ni ushirika. Soma maandiko vizuri, nitakapopata time utakuta kabla huyu mwanamke aje kujua kwamba anaongea na Yesu, kabla haja kupata ufunuo, kwanza walikuwa na ushirika na Yesu Kristo, walikuwa na mazungumzo. Na ili umjue Mungu ni lazima ujipeane kwa maushirika mawili muhimu sana. Number one, fellowship of the word and the fellowship of prayer. Fellowship of the word and the fellowship of prayer. Amen. Lazima upatikane kwa ushirika wa neno na ushirika wa maombi. Kupitia kwa ushirika wa neno na kupitia kwa ushirika wa maombi, Mungu atajifunua kwako. Haleluya. Kwa hivyo anayeanzisha safari ya kujua Mungu ni Mungu mwenyewe. Yesu alihakikisha ya kwamba amefika kisimani wa kwanza, na kufika kisimani kwa kwanza kwa Yesu Kristo, it was a prophetic act. Ilikuwa ni kitendo cha kuonyesha ya kwamba daima Mungu hufika kwanza. Amen. Now waliendelea kwa ushirika. Yesu akaomba maji, nipe maji ninywe. Mwanamke akamuuliza, imekuwaje wewe, mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi na unaniomba maji? Maana Wayahudi na Wasamaria hawashirikiani. Yesu akamwambia, mama, yule anywaye maji haya hataona kiu, bali anywaye maji nitakayompa hataona kiu milele, maana ndani yake kutakuwa na chemichemi ya bubujikayo maji ya uzima. Mama akaendelea, ushirika unaendelea, ushirika unaendelea, safari ya kumjua Mungu. Mama akamuuliza, kwani wewe ni mkubwa kuliko Yakobo aliyechimba hiki kisima ambacho umeketia, ambayo nimekuta umeketia? Wewe ni mkubwa kuliko Yakobo? Mama ajui anaongea na nani, which means watu huja kwa ushirika wakiwa hawajui Mungu ni nani, na ni sawa. Watu huja kwa mafundisho wakiwa hawajui Mungu ni nani, ni sawa. Endelea kuja, siku moja utamjua. Haleluya! Endelea kuja tu, endelea kuja tu, endelea kuja tu. Mama anaongea kama vile unaweza kuongelesha pasta. Mtu anaokoka, unajua kuna wakati unaokoka na ukiongelesha pasta unamuongelesha kwa madharau, maana ufunuo wa kujua huyu unaongea naye hujafikia kwako, haujafikia kiwango cha kuelewa pasta ni nani. Unamwona tu ni mzee ama ni mama aliyejipekeleka hapo akajisimamisha akungandamize hapo na mahubiri mengi na kuitisha sadaka. Siku ikifika ufunuo wa huyu aliye mbele yako ni nani? Ha, mwimbaji alisema atamsalimia kwa heshima. Siku moja inabidi umsalimie kwa heshima, maana kuna kitu kimekuja. Amen. Mama anamuuliza Yesu, kwani wewe ni mkubwa? Na alikuwa anamuuliza kwa ukali. Anamuuliza kwa ukali. Kwani wewe ni mkubwa kuliko Yakobo aliyechimba kisima hiki na mkubwa yako? Wakaja hivyo ndivyo watu wanapomlipokea mtumishi wa Mungu akiwa hawamjui. Na Yesu alikuwa mnyenyekevu, hakumwambia wacha kucheza na mimi, naweza nikakuangamiza, naweza itisha moto, naweza nini. Nataka uone, unajua Yesu alisema kwamba mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Kitabu cha Mathayo mlango 11 mstari wa 28. Yesu alisema kwamba mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Yesu ni mtulivu. Mtumishi wa Mungu wa kweli huwa anakuwa na roho ya utulivu. Anapolea kondoo wakati wako na maudhaifu anawavumilia. Unanielewa? Mtumishi wa kweli wa Mungu anapewa hekima ya kujua ya kwamba kondoo ni wadhaifu, na wanapokuwa na maudhaifu yao unapunguza makali yako ili wasije wakatoroka, kwa sababu hawajajua kile unajua. Tuko pamoja? That is why watoto wetu wakikosea au kurekebishi kwa kuchukua nyundo kumgonge kichwa, utapoteza mtoto. Haleluya! Huwezi kumgonga. Mwimbaji akasema kwamba huwezi kuua inzi kwa uso wa mtu kutumia nyundo, utaua mtu mwenyewe. Haleluya! So hautumii nyundo kurekebisha, unakachuna kwa sababu bado unamhitaji, lakini kuna siku unamchukulia kiboko kikubwa akikomaa komaa. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaona unyenyekevu ndani ya Yesu Kristo. Namaliza na hiyo. Tunaona unyenyekevu ndani ya Yesu Kristo. Nasikia kuna kapoint nataka nikutajie hapo chini uone kile kinatendeka baada ya mtu kupata ufunuo wa kumjua Mungu. Very powerful, nitakuonyesha. Now, wakaendelea. Yesu akamwelezea anywe maji haya, ataona kiu nini. Haya, mama akafika mahali, mama anajipeleka kwa mtego, mama anajipeleka mwenyewe. Alifika mahali mama akaona hii maji imesifiwa sana. Akamwambia Yesu, hata mimi nimechota maji mara nyingi sana. Hebu nipe haya maji basi ninywe. Niache kuja hapa. Napenda huyu mama. Yesu akamwambia, Yesu anaendesha ibada ya ukombozi hapa. Anamwambia kamwite mume wako uje na yeye. Which means wakati Yesu akitaka Kwa majirani na ujifungie kwa nyumba pamoja na watoto wako. Huo ni ujumbe wa siku nyingine, pamoja na watoto wako. Usiwahi jifungia mahali kama familia ukiwa watoto wako hakuna, jifungie pamoja na watoto wako. Yoshua akasema mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu. Haleluya! Wakati akina Kora, Dathani na Abiramu walipokosea, nchi iliwameza pamoja na familia zao. Uamuzi wako waweza poteza jamii. Hiyo ni ujumbe wa siku nyingine. Mtumishi, wacha nijizuie nisiende pande hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. That's a message for another day. Now akamwambia ndio, akamwita mumeo. Mwanamke akamwambia sina mume. Yesu akamwambia naelewa. Yohana 2:23 maandiko yanasema kwamba Yesu hakuhitaji ambiwe mambo ya mtu, maana alijua kile iko ndani ya moyo wa mwanadamu. Yesu alikuwa anaelewa na anaenda polepole. Hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu wa kweli alivyo, anaenda polepole. Haleluya! Unakuwa na roho ya uchungaji, roho ya utulivu. Mama akamwambia sina mume. Yesu akamwambia ni kweli, umeongea ukweli, umekuwa na wanaume lakini una mume. Maana kuna tofauti ya mwanaume na mume na kuna tofauti ya wanawake na mke. Amen. Amen. Akamwambia maana umekuwa na watano na yule ambaye ulikuwa unachota maji ukampikia lunch ya mchana na samaki wa nazi, pia si mume wako. Mama akawa mjanja, akaona hii imekuwa kali, akaruka topic, akaanza kuingia mambo ya ibada, akaongea kuhusu mnaabudu Mungu wapi? Yesu akamwambia mnaabudu msiokijua, maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Mama akaendelea akamwambia Yesu, nao hiyo ni Yohana mlango wa 4 mstari wa 25. Akamwambia nafupisha tu kwa sababu time imeishia. Akasema kwamba ninajua atakapokuja Masihi aitwaye Kristo atatufunulia mambo yote. Yesu akajua huu ushirika mahali umefikia ni wakati nijifunue kwa huyu mama. Mstari wa 26, Yesu akamwambia huyu nayeongea naye ndiye. Haleluya. Haleluya. Nataka uone hiyo barabara. Kuja ushirika na kuja kuomba na ujibiwi, usichoke, endelea kuja. Kutolea Mungu na unjaona matunda, usichoke, endelea. Haleluya. Iko siku Mungu atajifunua kwako. Kutenda wema na uone matunda, usichoke, bado Mungu ana record. Haleluya. Endelea na ushirika. Mstari wa 28, hiyo tutasoma, hiyo tutasoma. Very powerful. Hiyo tutasoma. Mtu akipokea ufunuo wa Mungu, maana hapo ndipo naachia. 28 tutasoma hiyo. Soma kwa Biblia yako. Kuna kitu mama alifanya na hicho kinafanywa na kila mtu aliyepokea ufahamu ufunuo wa Mungu wa kweli. Ukiona mtu hajatendekewa na hiyo iko hapo, imetajwa hapo. Kuna kiwango hajafunuliwa Mungu ni nani. Yohana 4:28. Inasema nini? Angalia uone hiyo andiko yasema mama akaacha maono yake ya kidunia. Mama akaacha mtungi. Ukipokea ufunuo wa kumjua Mungu wa kweli, kuna mitungi ya kabila ya kwenu utaachana nayo. Kuna tabia za Kimasai, za Kichonyi, za Kikamba, za Kijaluo, za Kimbaluya. Haleluya. Kuna tabia utaacha, hiyo ndiyo mitungi. Haleluya. Ukipata ufunuo wa kweli wa Mungu wa kweli, kuna vitu lazima uache. Ulibeba mwenyewe, lakini inabidi uache. Maandiko yanasema mama akaacha mtungi. Hakuwa amekuja kwa mto aje kuacha mtungi, lakini mahali ibada imefikia, mahali neema imefikia, mahali ufunuo umefikia, malengo yake, maono yake, huduma yake imekuwa namba 2. Aliacha maisha ya zamani, akakimbia, akatangaze habari za Yesu aliyefunuliwa kwake. Akaenda akaambia mji mzima, njooni mumuone mtu, njooni mumuone mtu, njooni mumuone mtu. Yesu akianzisha ibada hiyo alijua mwisho wake kutakuwa hivyo, na Yesu akawa mvumilivu. Unajua, ndio maana unaweza kuona mchungaji akikwambia usikose ibada, maana ndani yako mchungaji wako ameona utakuwa Ya mama akamwambia, mama, una pepo, wacha mtungi wako. Hata wangepigana kwa kisima mpaka wakabomoa kisima, lakini Yesu alianza kujifanya ako na mahitaji, hata anaomba maji, lakini mwishowe Yesu alitaka mama aache mtungi. Umebeba mitungi ya kabila la kwenu miaka mingi, umebeba mitungi ya hasira za familia yenu, ya uchoyo wa familia yenu, umebeba mitungi ya kulipiza kisasi, umebeba mitungi ya kukataa kusaidia, umebeba mitungi ya kutomtolea Mungu kwa uaminifu, umebeba mitungi ya roho mbaya, umebeba mitungi ya kukataa maombi, umebeba mitungi ya kutodhamini neno la Mungu, kwa sababu kuna ufunuo wa Kristo haujafika kwako. Nataka nikwambie, ufunuo wa kumjua Yesu ukishuka ndani yako, lazima uache kitu ulichobeba mwenyewe. Huyu mama alibeba mtungi mwenyewe, alikuja nao akiwa na malengo ya bebe maji akapigie mwanaume wake, lakini dalili ya kwamba alikutana na Yesu. Ukikutana na Yesu ni lazima uache vitu kadhaa. Maandiko yanasema wakati Yesu Kristo alipowatokea mitume walipokuwa wanavua samaki, alipofanya muujiza, Luka mlango wa 5, Luka mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza, unakuta maandiko yanasema baada ya kwamba samaki wengi wamepatikana, Petro akamwambia, toka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Na Yesu akamwambia, kuanzia leo utakuwa mvuvi wa watu. Ukienda Mathayo mlango wa 4 mstari wa 19-20, maandiko yanasema wakaacha yote wakamfuata Yesu. Wakaacha. Kuna kitu kinaitwa kuacha. Naomba tusimame. Kuna kuacha. Wapendwa, kuna kuacha. Wapendwa, kuna kuacha. Wapendwa, kuna kuacha. Kuna kiwango ukipata ufunuo wa kumjua Mungu ni nani, kuna mitungi. Wengi wetu tumeokoka, lakini nataka nikwambie kuna mitungi bado iko, kuna tabia bado ziko, kuna mwenendo bado uko vile ulikuwa. Kuna mitungi umebebana nayo. Neno mitungi inasimamia tabia, neno mitungi inasimamia hali yako ya maisha, neno mitungi inasimamia mambo kadhaa. Sikia nikwambie, kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, nataka nikwambie mstari wa kwanza ni andiko la kiunabii. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza ni andiko la kiunabii. Unabii huo ni lazima utendeke kwa kila mtu aliyeokoka, ambao ni unabii wa namna gani? Maandiko yanasema Mungu akamtokezea Abrahamu na akamwambia, toka wewe, toka wewe, toka wewe, toka wewe, toka wewe, toka wewe kwa nyumba ya baba zako. Inamaanisha nini? Ukiokoka, mila za baba yako achana nazo. Ukiokoka, mila za kwenu achana